Tumzungumzie kidogo beki ambaye watu wanamuita kwamba ukuta wa chuma, ukuta jiwe. Namzungumzia Onyango hapo. Onyango ameonekana kwenye kikosi cha Simba hayupo, hata mazoezini hayupo. Baada ya JUMA MGUNDA kuingia, inasemekana za ndani kabisa kwamba Onyango amesharudishwa kwenye kikosi cha Simba. Nafasi ya Onyango ikiwa kama mtu ambaye mara nyingi unamzungumziaga Onyango ndani ya kikosi cha Simba, unaionaje?
Kwanza ukisema fullback bora Tanzania hii, mkongwe fullback bora Onyango ni number 1. Kwa sababu gani? Zolamu sijajua kwa nini alikuwa hataki kumpa nafasi. Sijaelewa, ndio maana kila kocha na mantiki yake. Juzi Ahmed Ally kaongea baada ya game ya kina KMC. Onyango tayari kashaingia, yuko kambini, alikuwa na wenzake, ajiunga na wenzake mazoezini. Kwa hiyo ina imani game ya kesho kama atakuwepo yuko Malawi kama au kama hajaenda, na kwa uzoefu wa Onyango na mantiki ya Onyango uwanjani na Onyango, Mgunda atampa nafasi sana.
Atampa nafasi
sana sana. Onyango yupo, tuko naye, wanasema msijui Onyango tuko naye. Tayari mambo yote tusheka sawa, tuko naye na Malawi kaenda na mwenyewe Mgunda sasa ataamua aanze Onyango aanze Ouattara, ataamua yeye.
Inasemekana kwamba wanasimba wameshaanza kumkataa Ouattara, wanataka Onyango arudi. Wameona Ouattara hana ile kasi ya kama beki ambayo yuko nayo Onyango.
Mimi kauli yangu siku pia nilikwambia Ouattara ni mzuri. Ouattara shida yake ni kasi ile hana, pumzi ile hana. Lakini ni beki mzuri, anajua kutarget, anajua kuzuia, pumzi ndio hana. Lakini Onyango ana vitu vyote, ana pumzi, ana kasi, anajua kumwataki mtu, kumvaa mtu, anajua yuko vizuri. Sasa kocha mwenyewe ndo ataamua nani aanze, nani aingie baadaye.
Nani aanze, nani aingie baadaye.
Baadaye. Ataamua mwenyewe kocha.
Kwa upande wako kama uanzisha wawili, ni nani ambaye utamwanzisha hapo? Kama wewe ungekuwa ndio Mgunda.
Pale Enoki na Onyango.
Ouattara out.
Ouattara bila ya kwanza. Huku kwanza Wakongo wafanye mambo yao, baadaye ataingia yeye.
Mnasemekana mlimpokea kwa mbombo nyingi sana Ouattara, kisha sasa hivi imeanza kumkataa mechi tatu tu.
Watu yao mkatai. Kinachotakiwa pumzi, aongeze juhudi, pumzi Ouattara ana pumzi. Ama tuseme ukweli, hata juzi KMC kuna muda walikuwa wanapiga pasi ndefu, akina nao hivi vijana wanamshinda, pumzi ana. Apambane sana apate pumzi. Pumzi ndio
Kuna maseke mengine tu pale Msimbazi kuhusu Onyango au swala lilikuwa ni nini?
Hamna. Ndio maana nimesema hivi, kocha aliondoka Zolam. Sijajua Onyango alikuwa akamchukuliaje. Lakini Onyango ni mchezaji mzuri sana. Sana. Hata ukiangalia kizibaki za nyuma NBC ya nyuma zilizoisha kafanya kazi kubwa kubwa sana. Unajua ndio maana kauli yangu nasema kila kocha anakuja na mantiki yake na kila kocha anakuja na mawazo yake. Lakini kwa Mgunda sijajua naye nani atakaye mwanzisha. Lakini na imani pale Onyango aanze.
Inasemekana alivyokuja Zolan pale alikuwa nadhani Onyango ni mzee mwenzie.
Inawezekana labda, unajua bwana umri nao ukiangalia nini inawezekana hiyo kila mtu ana mawazo yake, inawezekana.
Unasema Onyango ana miaka mingapi?
Mdogo sana basi.
Miaka 26 eti.
Ni kweli mdogo sana yule, bado mdogo sana, mdogo.
Nasikia Zolan alikuwa anaamka asubuhi anaona huyu mbona kama analingana nayo. Akaona ampige benchi kidogo.
Ndio maana wenzake wameangalia mwana huyu kocha hawezi akatufikisha mbali. Ndio maana umeachana naye. Sababu huwezi kumwambia Onyango akae benchi afu unamweka nani? Ouattara ni mzuri kama nauleta unasema Ouattara pumzi hana. Onyango na maana Mgunda ataangalia nani aanze, nani abaki nje.
Nani aanze nani abaki?
Nani abaki nje.
Bwana kocha wenu kaambia muombee bwana.
Kasema juzi tumuombee, Simba ina pressure baba. Simba ina pressure kweli kweli. Simba ina pressure, mashabiki wa Simba hawataki draw, hawataki kufungwa. Ndio maana balala juzi. Hivi nasemaje? Watulie, wasio na miamko na hivyo mashabiki wa Simba. Kudraw, kufungwa, yani kushinda ni jambo la kawaida. Na kwenye mpira kuna vitu vitatu, kuna kudraw na kushinda na sare. Hii jambo la kawaida. Kwa hiyo wasitukane, wasije juu. Tukidraw tuchukue sawa, tukifungwa sawa, tukishinda sawa. Lakini ni wachache hawawezi. Mimi nimeona juzi pale balala juzi. Hawawezi. Ndio maana juzi, ndio maana mwenyewe Mgunda sasa niombeeni, anajua balala lake likoje. Niombeeni.
Mtani wako anasema nampiga na shinda nyingi sana mechi ya kesho. Yanga anacheza bwana.
Yanga anacheza kweli na game kwao wapata bati wachezaji zote nyumbani. Ile timu dhaifu. Asipomtoa hapa Yanga basi ndio maana Yanga wale hawana timu. Na imani asipomtoa yule hapa nyumbani Yanga hawana timu. Ile timu dhaifu sana ile. Atashinda tu Yanga na imani.
Atashinda nyingi.
Atashinda tu. Timu ile nimeangalia dhaifu. Atafungwa tu sababu mechi zote nyumbani hapa. Sijui lakini sababu pia dakika 90 lakini na imani Yanga anaweza akapata matokeo mazuri.
Mambo yanaenda, tunashukuru Mungu kumekucha tayari.
Simba ndani ya Malawi na Juma Mgunda.
Si tunasema kwa Juma, si wana Simba hatuna shaka naye. Ni mtu ambaye ana CV nzuri, angalia watu kwa wakati yametokea mengi. Kikubwa unajua nini? Kikubwa kinachotakiwa Malawi wao wenyewe wachezaji waelewe nini ambacho kinachofanyika. Kocha kazi yake kupanga timu ili sababu ucheze. Yeye kocha ya chezi, yeye anapanga, kisha panga na maana wachezaji wenyewe pia wapambane, waelewe kuna watu nyuma wanaangalia. Kutokana na Simba juzi, matokeo ya juzi ya draw hii imeleta mambo mengi sana hapa. Mengi yamefuka, mambo mengi sana, maugomvi mengi yametokea hapa. Lakini mimi naiombea timu yangu Malawi na najua kuna lote linaweza likatokea.
Simba ukiangalia kwenye mechi za ligi ambazo zimepita hapa, lakini pia kwenye mechi ambazo alizipata za kirafiki pale Sudan, inatoa mwanga wowote kwenda kupata matokeo Zambia, ukizingatia mechi iliyoisha juzi dhidi ya KMC?
Simba sio timu mbaya. Ni timu nzuri, timu ambayo tuna wachezaji wazuri. Unajua nikwambie kitu kimoja, haya matokeo ya juzi ya KMC yameleta mambo mengi sana. Yaani kumetoka vurumai, maugomvi, watu hawaelewani, watu wanamshutumu nani Matola, watu wanashutumu vitu vingi sana Babla, wanashutumu uongozi. Yaani imetoka vurumai kubwa sana. Lakini nasemaje, kutokana na ile picha ambayo tumepata Sudani kwenye mechi zetu za majaribio, ili tuone sasa huko Malawi Jumamosi kesho, kama Mungu akipenda, kama kocha atapanga Mgunda, atapanga timu nzuri, timu bora akipanga yeye na wachezaji nao pia nao wakijituma kwa hali na mali, tunaweza tukapata matokeo.
Pamoja ya kwamba mlipata mechi nyingi sana za kirafiki kwenye pre-season Misri, mkaja mkacheza mechi mbili za ligi hapa nyumbani, lakini pia mkapata mechi za kirafiki pale Sudan, lakini pia inaonekana bado kile kikosi cha kwanza ndani ya Simba hakijapatikana, ule muunganiko wa wachezaji bado haujapatikana. Hii mnaweza kuizungumziaje?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Toka ligi ianze mpaka leo bado first 11 mpaka leo hakuna, hamna. Kocha aondoka Zolam, alikuwa bado hajapata first 11 yake. Mali nani kaja tena hapa Mali Mgunda, tuone naye kama atapata first 11, lakini kwa haraka haraka nahisi kupata si rahisi. Lazima kwanza akae chini aangalie nani wa kwanza na nani ataingia baadaye. Mimi nasemaje, wana Simba wengi waache miemko. Yaani waache pressure, waache maneno maneno, waache kushtumu watu. Timu tunayo, timu tunayo. Yaani msimu huu tumesajili timu nzuri, timu tunayo. Akina Filia, akina Oko, akina Chama, akina Banda ni wazuri, ina maana wanaweza wakatufisha sehemu fulani. Sema tuache shutuma, tuache jambo dogo, watu wana panic jambo dogo, patokea maugomvi makubwa, hii kitu ndio maana tukiache kwanza.
Wataachaje na ikiwa wanaona mechi mbili tu za ligi kocha anaondoka, kocha mkuu, mashabiki na wavunja moyo na wakati walitarajia kwamba atawafikisha mbali. Hii mashabiki watapoaje kutokana na hili tukio ambalo lilitokea?
Unajua kwanza sijaelewa Zola mkaondoka kwa nini? Ushaelewa? Zola mechi 2 pointi 3. Matola kachua timu jana juzi mechi moja na KMC draw. Baada ya hapo shutuma zikaja nyingi sana kwa Matola, Matola ni kirusi, Matola sijui hatumtaki, Matola si nini, maneno yamekuwa mengi sana. Lakini mimi kwa mimi ninavyoona Matola hana tatizo. Matola hana shida, Matola hana ubaya. Ana ubaya gani? Matola huyu huyu tumechukua bingwa mara 4 mfululizo, tumeenda robo finali kwenye klabu bingwa. Huyu Matola yupo. Hajaonekana mbaya, lakini leo kachua timu siku moja tu draw na KMC. Matola mbaya, Matola kirusi, Matola aita makocha wakai pale, makocha wanaondoka kwa ajili yake. Lakini mimi nasemaje, ukiona mtu wa Simba, mwana Simba anashabikia mambo hayo, huyo sio mtu wa mpira. Mimi nakwambia hivi, wanamuonea. Huyo sio mtu wa mpira. Mtu wa mpira lazima tujue yule timu kachua muda gani? Si mechi moja tu. Yaani ile draw ndio imekuwa kama shida kubwa, vurumai, wanamtukana, wanamziaki. Sio vizuri. Tumwache Matola. Matola mbona hana ubaya huo kama hao wanaofikiria. Wao mara yule kila kocha anayekuja akai pale, yeye analeta fitina, makocha anaondoka. Hizo fitina watu mmeziona wapi? Hamna. Kocha anayekuja pale anaingia mkataba na uongozi. Bwana, sisi lengo letu tufike, tuchukue ngao, tuchukue NBC, tufike kabingwa hatua fulani. Ngao kafeli. Wameona uko mbeleni, inaweza bado malengo yanaweza yasitimie. Ina maana Uongozi kama wafanye wamwache, lakini yani Tanzania bwana, Tanzania ndio hivyo, tuache Tanzania. Ye kila shabiki ana akili yake na kila shabiki ana mawazo yake. Mimi nimeona juzi bwana watu wanavyoita vurumai kubwa sana, kubwa kweli kweli yani. Hata sijui ni imetokea wapi. Yaani sare tu vurumai. Je, tungefungwa ingekuwaje? Kwa hiyo mimi na shauri wana Simba, watu wana Simba wa mpira waache vurumai, waache miemko. Miemko sio mizuri, tutulie. Timu yetu ni nzuri na timu yetu bora.
Bwana Rogers, mimi nasema shukrani. Labda neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba, unaweza ukawaambia nini kupitia?
Mashabiki wa Simba mimi nawaombeni tuache miemko, tuache jaziba, tuache vurumai, tutulie. Tuna timu bora, tuna timu nzuri, timu ambayo yenye kiwango. Tutafika mbali, tumwangalie Mgunda atafanyaje. Tutulie, tumwachie kocha. Tuone gurudumu atalipelekaje.
Bwana huyo ni mwana Msimbazi Rogers Simba. Unaweza kumcheki hivyo kwenye Instagram pia, mradi umfollow pale, umuongezee hapo followers uweze kupata vitu vingi zaidi zaidi. Hii ni Top Level, asante.